Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba ambaye ametupa kibali cha kuamka asubuhi ya leo. Ametupa kibali cha kuja mbele zake kwa ajili ya kumsifu. Yeye anakaa katikati ya sifa na katika sifa ndiko anakoketi. Mungu ni Mungu mwenye nguvu na uwezo mkubwa, lakini ametupendelea, ametupa neema, ametupa kibali cha tofauti. Yatupasa kwenda mbele zake kwa shukrani, yatupasa kwenda mbele zake kwa sifa, kwa sababu Mungu ni pendo. Fadhili zake ni kuu kwa watu wake kila siku. Mungu ni tajiri, Mungu ni mpana, Mungu ana uwezo na anaweza hata kuumba kitu ambacho hakijawahi kuwepo. Kwa Mungu hakuna jambo lilogumu kwake. Ni Mungu wa mambo yanayowezekana, kwa sababu kwake hakuna lisilowezekana. Akamwambia Yeremia, je, kuna jambo lolote lilogumu nisiloliweza? Hakuna. Yuko Mungu tunamtumainia. Ni neema kubwa kumjua Kristo, na katika kumjua Kristo na siri zake tumeweza kuwa watoto wa Mungu, na tumefanyika watoto wa Mungu kwa sababu ya msalaba ambao Kristo alijitoa kufa pale kwa ajili yetu. Kila aliyemwamini akafanyika mtoto wa Mungu. Leo tunaita Aba, tunasema Baba. Biblia ya Agano la Jipya la Kale hakuna sehemu mwanadamu yeyote alipewa kibali cha kuita Baba. Leo tuna mtu tunamuita Baba. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuna sababu kubwa kwenda mbele zake, lakini pia kuna baraka nyingi za rohoni na za mwilini ambazo Mungu ameendelea kutupa na kutujalia katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo tunamshukuru Mungu anatufikisha siku yetu ya 11 kwa ajili ya maombi ya mlimani, na ninaomba pamoja tu kwenda mbele za Bwana kwa ajili ya shukrani. Tufungue Zaburi ile ya 11 na tutasoma pamoja katika jina la Yesu. Zaburi ya 11. Taanza na mstari wa kwanza. Zaburi ya 11. Bwana ndiye niliyemkimbilia. Mbona mnaniambia nafsi yangu, kimbia kama ndege mlimani kwenu? Maana tazama, wasio haki wanaupinda uta, wanaita mishale yao kwa upote, ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Bwana ambaye kiti chake iko mbinguni, macho yake yanaangalia, kope zake zinajaribu wanadamu. Bwana humjaribu mwenye haki, bali nafsi yake humchukia asiye haki. Na mwenye kupenda udhalimu awanyeshe wasio wa haki mtego, moto na kiberiti na upepo wa hari, na viwe vifungu vya kikombe chao. Kwa kuwa Bwana ndiye mwenye haki, apenda matendo ya haki. Wanyofu wa moyo watamwona uso wake. Bwana Yesu asifiwe. Mambo makubwa manne ya kujifunza katika kutafakari asubuhi ya leo tunapomshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa. La kwanza ni lazima tutambue kwamba kuna wakati katika maisha ya mwanadamu watu wanakucheka. Sasa naomba pia utambue kwa ufahamu ambao ulikuwepo wakati huo, wakati kitabu cha Zaburi kinaandikwa, watu hawakujua kwamba tunapambana na falme wakuu na nguvu za giza au mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nobody knew it. Hakuna mtu aliyekuwa anajua wakati huo. Lakini kwa neema ya Mungu leo tumeongezewa ufahamu, tunaweza kujua hayo kulingana na kitabu cha Efeso sura ya 6, lakini pia kulingana na Bwana Yesu alichokisema katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10 kwamba hatupigani na vitu vinavyoonekana, tunapigana na mamlaka za giza. Kwa ukiona hata mwanadamu ambaye anakukasirikia, usimkasirikie yule mwanadamu, mpende, kwa sababu ndani yake kuna roho. Kwa kuwa zaidi ya pale, ukipambana na ile roho ambayo inamfanya afanye maovu, ujue wazi kwamba yule mtu hana kosa, yeye mwenyewe anatumika. Adui mkubwa wa Mungu sio yule mwanadamu. Mungu anakusudi na kila mwanadamu, ila adui anakuwa ndani ya yule mwanadamu kwa ajili ya kutimiza kusudi la adui. Lakini yuko Mungu ambaye amekusudia jema kwako na atakusaidia kushinda. Kwa hiyo unaweza kupitia mapito magumu. Daudi anasema kwamba watu wanamcheka, wanamwambia sasa wewe usikimbie. Anasema kwa kiburi kabisa kwamba tumaini langu, ngao yangu, sehemu ya kukimbilia kwangu ni kwa Bwana. Siendi mlimani, siendi porini, nitamsubiri Bwana kwa hamu. Lakini pia kitu cha pili cha kujifunza katika mstari ule wa pili, tunajifunza kumbe adui kazi yake ni kupiga wanyofu wa moyo. Shetani hapambani na watu ambao hawajaokoka. Nilikwambia siku moja kuna mtu alinifuata akaniambia, mchungaji, nimefungua duka na mwenzangu amefungua duka. Mwenzangu anapiga kilevi sio kawaida na mzinzi.
lakini mambo yake yananyoka. Mimi kila siku naomba na kufunga, biashara inagoma. Mpendwa, shetani ana shida na mtu ambaye anamtii, apambani naye. Lakini kwa mtu ambaye anatembea na Mungu, kishaamua kumwamini Kristo, unapambana na majeshi makubwa katika ulimwengu wa roho. Lakini vita sio vyako. Kwa usije ukajidhabiti ukasema mimi nitatumia nguvu zangu na uwezo wangu, kama watu wanaosema siku hizi, nilifunga siku 10 basi nikashangaa baada ya kufunga ile vita vikaisha. Mpendwa, sio kwa sababu ya kufunga. Vita ni vya Bwana. Mwachie Bwana apigane vile vita. Kufunga akuongezee kushinda vita. Kufunga kuna kusaidia roho yako kuwa karibu na Mungu. Na ndio maana Zaburi ya 11 namalizia kwa kusema kwamba Bwana ndiye mwenye haki, apenda matendo ya haki, wanyofu wa moyo watamuona. Ukidhibiti moyo utafika mwisho, Mungu atakupa neema. Mungu hajawahi kumwacha mwenye haki. Anasema nilikuwa kijana, nimekuwa mzee, sijaona mwenye haki ameacha, wala watoto wake wakiomba mkate barabarani. Kwa sababu Mungu ndiye anayetoa vyote kwa ajili ya watu wake katika jina la Yesu Kristo aliye. Kwa hiyo, nenda mbele za Bwana dakika chache, mwambie Mungu nakushukuru kwamba katika hili pia, sijajua unapitia wakati gani, nitashinda. Katika hili pia Mungu wangu nitashinda. Katika hili pia Bwana nitashinda. Mungu wewe ni mwema na Mungu wewe ni mkuu sana, katika jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi ninaomba asubuhi ya leo twende katika somo la asubuhi, na somo la asubuhi linasema matamko ya maadui zangu hayatasimama. Somo la asubuhi linasema matamko ya adui zangu hayatasimama. Matamko ya adui zangu hayatasimama. Mpendwa, tukiangalia sisi kama Wakristo, kilichotufanya tuweze kumjua Mungu ni kwa sababu ya neno la Mungu. Kilichotufanya tuweze kujua kwamba kuna Mungu na ana uwezo ni neno la Mungu. Kwa hatukumjua Mungu isipokuwa kwa kuhubiriwa neno. Anasema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Kwa ni kwa neno la Kristo ndio maana sisi tukajua siri za Mungu, sio kwa namna nyingine yote. Kwa ulimwengu wa roho unaongozwa kwa maneno. Ndio maana wachawi wanatamka maneno katika makao yao na inakuwa. Ndio maana unakuta mchana wa saa 6, wakati mwingine usiku wa manane kama unapita, unakuta mtu amekaa katikati ya njia panda. Mnakumbuka kuna mmoja mchawi alikuta Dar es Salaam, akaambiwa na mganga kwamba akienda mchana hataonekana. Mama wa watu maskini ya Mungu akaenda akaanza kuvua nguo katikati ya njia panda. Kumbe pale mahali kuna watu wa Mungu walishafanya maombi, kwa nguvu za giza hazifanyi kazi. Kwa sababu kuna watu wanadhani kwamba wanapambana na wanadamu, kumbe kuna watu wa Mungu ambao wanamjua Mungu wao. Na wakienda mahali wakikamata, wanazuia nguvu za giza kufanya kazi. Tunapotamka kwamba hatua 100 kushoto, magharibi, mashariki na kusini hairuhusi nguvu za giza kufanya kazi, mtu yeyote akitumia uchawi katika mahali pale inakuwa imeshatamkwa. Kwa hiyo tamko lina nguvu kuliko kitu chochote. Ndio maana wanatakiwa makini sana. Nasema katika ulimi wako kuna nguvu ya uzima na nini? Mauti. Unapotamka kuna jambo ambalo linaweza kutokea, na ndio katika moyo wako pia. Afikirivyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Narudia, afikirivyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Mtu muovu, uovu hauanzii nje, unaanzia moyoni. Na mtu mwema, uovu hauanzii nje, unaanzia moyoni. Wema ule ambao mtu anakuwa nao. Kwa sio swala la kuonekana kwa nje, ila moyoni ndio kunaanza kuumbwa maneno. Mtu akatamka moyoni mwake, atamkapo moyoni mwake, anatamka moyoni. Kuna kutamka kwa moyo ambako ndio inakuwa tabia ya mtu, huwezi kuibadilisha. Kwa hiyo haijalishi mtu anaonekanaje kwa nje, anakuwa na tabia gani, lakini moyoni kuna siri nyingi zimejificha ambazo zinatamka juu ya tabia ya binadamu. Kwa hiyo naposema matamko ya adui zangu hayatasimama, yani kwambie kama tunavyofanya kutamka, na ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Kwa ulimwengu wa roho unaongozwa na matamko. Ndio maana Yohana wa kwanza sura ya kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa wapi? Kwa kumbe neno ndio lina nguvu. Sasa ukisikia hata shetani, shetani sio chochote, ni kwa sababu ya maneno.
Anapotamka mabaya juu ya watu wa Mungu, ndivyo anavyokuja kama mtu atakuwa hajajipanga vizuri. Anapotamka vitu vibaya, ndio maana akienda kufanya uchawi usiku, lazima atamke mambo ili kumharibia mtu katika njia ambayo Mungu amempa. Kwa asubuhi ya leo, our focus, maombi yetu ni kubadilisha matamko, kubatilisha matamko yoyote yaliyofanywa tunayojua na tusiyojua katika ulimwengu wa roho juu ya maisha yetu. Kuna mtu alikuja akakusonya tu, akasema tutaona. Sasa yule mtu anaweza kuwa amekupa laana kama hujakaa vizuri na kama hujakataa maneno, lakini kuna watu ambao moyoni mwao wanajitamkia wenyewe mabaya. Ah, mimi sitafanikiwa, mimi mtu wa ovyo. Anajitukana mwenyewe kwa nafsi yake, mdomo wake unatumia kumtukana. Ina maana kwamba kuna nguvu anaiumba katika ulimwengu wa roho ambayo itakuja kumtesa muda sio mrefu. Kwa tunapoamka asubuhi ya leo, tunaenda mbele za Mungu kutamka, Baba, tunayatengua na kuyafuta maneno yote ya adui ambayo ameweza kuyasema katika ulimwengu wa roho. Na Mungu ambao unaweza, utaweza kutusaidia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hem, tusome pamoja kitabu cha Isaya ile sura ya 37, baadhi ya mistari, kisha tutaangalia nini kitatuongoza kwa ajili ya maombi. Isaya 37 anasema, ikawa kuanzia mstari wa kwanza, ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo, alizirarua nguo zake, akajificha nguo za magunia, akaingia katika nyumba ya Bwana, akamtuma Eliakimu aliyekuwa msimamizi wa nyumba ya Shebna mwandishi, na wazee na makuhani wamejivika nguo za magunia, waende kwa Isaya nabii mwana wa Amozi. Wakamwambia Hezekia, sema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa. Yumkini Bwana Mungu wako atayasikia maneno ya huyu amili ambaye mfalme wa Ashuru bwana wake ametuma ili amtukane Mungu aliye hai, na Bwana Mungu wako atayakemea maneno aliyoyasikia. Basi inua dua yako kwa ajili ya mabaki yaliyobakia. Basi watumishi wa mfalme Hezekia wakaenda kwa Isaya. Isaya akawaambia, sikiza sana maneno. Isaya akawaambia, Bwana asema hivi, usiyaogope maneno uliyoyasikia ambayo watumishi wa mfalme wa Ashuru wamenitukana. Tazama, nitatia roho ndani yake, naye atasikia kivumi na kurudi katika nchi yake mwenyewe, nami nitamwangusha kwa upanga katika nchi yake mwenyewe. Vita sio vya kwako, wala hawakutumia hata mkono mmoja wa kupigana ngumi, wala hawakutumia hata vita moja, wala hawakutumia chochote. Na ukiangalia kwa nyuma, napenda ujifunze kitu. Ule mstari ambao unakuta umeanzia nyuma yake kidogo, ule mstari wa 18. Sawa, angalia alichosema mstari wa 18. Anasema mstari 37, 36 18, 36 18. Anasema jihadharini asije Hezekia akawadanganya. Huyo ni mfalme wa Ashuru anachosema. Bwana atatuokoa. Je, yuko Mungu mmoja katika mataifa atakayeokoa watu wake kwa mkono wa mfalme wa Ashuru? Wako wapi miungu wa Hamathi ya Arpad? Wako wapi miungu wa Sepharvaim? Je, wameiokoa Samaria na mkono wake? Katika miungu yote ya nchini nani waliokoa nchi yao na mkono wangu? Hata Bwana uokoe Yerusalemu na mkono wangu. Lakini watu wakanyamaza kimya, wala hawakujibu hata neno moja, maana ilikuwa amri ya mfalme kwamba msijibu neno. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakushutumu asubuhi na mchana. Usiogope shutuma zake. Ninapenda maneno ya Isaya alipomwambia mfalme, wale wajumbe waliokwenda kwa mfalme kwake kutoka kwa mfalme, akamwambia msiogope. Kwa kitu kikubwa katika maisha yako, usiogope maneno uliyoyasikia ambayo watumishi wa mfalme wa Ashuru wamenitukana. Vita sio vyako. Shetani anapigana na kusudi la Mungu ndani mwako, sio kusudi lolote lingine. Kwa kuna watu wanakaa, unawajua na wengine wajui, katika ulimwengu wa roho, wanapambana na kusudi la Mungu katika maisha yako. Wanapoona Mungu anafanya vitu fulani maishani mwako, wanapambana na kusudi. Kwa vita sio vyako. Wewe cha msingi endelea kuomba. Na ndio maana tunasema kwamba katika huduma hii maombi ya asubuhi Bora ukose maombi yote mengine, lakini hakuna kitu ambacho moyo wangu natamani kila mmoja ajisikie kama maombi ya asubuhi, kwa sababu ukishinda kuprogram your day in the morning huwezi kwenda kokote. Lakini maombi ya asubuhi ukiyaweka vizuri na ukawa na makini, ni kwamba unatengeneza ngome, unatengeneza ukuta katika maisha yako. Vinginevyo unakuwa ni mtu ambaye unapigwa kirahisi. Vinginevyo unaanza kwenda kufunga siku 7 kwa sababu tu kuomba katika siku zinazotakiwa. Kwa hiyo jitahidi kuendelea kuomba. Kuomba ni kutamka, na unapotamka yanatukia katika jina la Yesu. Hem, tuangalie kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa 10. Anasema, fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika. Semeni neno alitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Tukiamua kusimama na Mungu, hakuna shauri, hakuna maneno ambayo mtu anaweza kuyasema akasimama. Kwa asubuhi ya leo, inawezekana kuna maneno umesikia kwa wazazi wako wamekwambia. Inawezekana hata watu walikutania tu, walikuwa wanakutania na kukwambia tu mjinga, huwezi kufanikiwa wewe, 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 wewe. Wewe unasema nini? Eti Mungu, Mungu, Mungu maana yake nini? Tutakuona. Sisi tunakwenda ngoma hii na sisi wewe nenda na ngoma yako. Wanakudharau kwa sababu naambia mambo ambayo wenyewe hawaelewi. Lakini asubuhi ya leo naomba nikwambie kwamba Mungu ana majibu ya maswali yako magumu. Asubuhi ya leo atatupa neema ya kuweza kuangamiza kila adui ambaye amesimama kinyume cha makusudi yake katika maisha yetu. Kwa tunapoenda kuomba, maanisha unachokisema na sema unachokimaanisha. Na midomo yako jitahidi tembee katika haki na kutenda yaliyo haki. Jiepushe na midomo ya uongo na midomo ya hila, kwa sababu Mungu sio Mungu wa double standard. Amua kusimama na Mungu na neno lake. Usijali sana unachokisikia, jifunze sana hicho kitu. Kama unachokisikia akimo katika maandiko ya Mungu, kama sio katika ahadi za Mungu, don't worry about it. Cancel it. Ifiche, kwa sababu hatuendi kwa macho. Japokuwa tunatembea katika mwili, kitabu cha Wakorintho sura ya 10 mstari wa 3. Japokuwa tunakwenda katika mwili, lakini kupigana kwetu sio katika mwili. Tunaangusha fikra mbovu. Kuna fikra mbovu ambazo zinakamata maisha ya mtu, na hayo maisha yakikamatwa ni kwamba inahitaji neema kwa ajili ya kutoka. Kwa usiruhusu mawazo mengine ambayo yapo katika maandiko matakatifu. Kama mtu akikwambia wewe utafeli, Mungu hajasema utafeli, amesema utakuwa nini? Kichwa. Kama mtu anakwambia wewe tutakuona biashara itakwenda, mwambie kila nilifanyalo itafanya nini? Kwa kuna mambo ambayo unatakiwa ureverse kelele za adui. Kama amekwambia kwamba tutakuona unaenda wapi, waambie njia ya Bwana inaendelea kung'aa. Kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 18. Kwamba njia mwenye haki inaendelea kung'aa kama nuru njema kila asubuhi mpaka kuifikia nuru ambayo imetimilika. Kwa kuna neema katika kumjua. Kwa kila mambo ambayo anakuja shetani analeta mawazo, yageuze. Hata kama inakuwa ni kwamba ni mkulima, kwamba hutavuna kitu, mwambie kwamba Isaya mwaka ule akapanda mara moja, Mungu akamvunisha mara 100. Yuko Mungu anaweza kubadilisha maneno yakawa tofauti. Na kama utakumbuka, kwa ajili ya kusisitiza, ulimwengu wote umeumbwa kwa maneno, chochote unachokiona. Kwa maneno yako unapotamka, unapoyafuta, yana maana kubwa. Na ukiamua kuchukua hatua leo asubuhi, ukafuta matamko juu yako, naomba nikwambie utaanza kuona nuru njema. Lakini imani ni hatua. Imani sio baada ya kusema ukakaa kimya. Unatakiwa uchukue hatua ya kwanza kuishi yale unayosema katika jina la Yesu. Tusimame. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu unanipenda. Katika pendo lako ninakuja mbele zako kwa maombi ya asubuhi na kuleta dua zangu kwako, kwa maana wewe unasikia dua katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kila matamko ya kichawi kutoka mahali ninapoishi, kutoka katika kijiji nakotoka, kutoka mahali nilipozaliwa, ambaye ameelekezwa kwangu, ninaomba asubuhi ya leo yakapate kuharibiwa na kushindwa milele katika jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, inawezekana kuna maneno ambayo mama yangu alisema juu yangu, baba yangu alisema juu yangu, ndugu zangu alisema juu yangu wakati mimi sipo, wakati nikiwa mdogo. Ninayafuta maneno hayo, ninayafuta maneno hayo, maneno yoyote ya uovu ambayo yalisemwa juu yangu ninayafuta katika ulimwengu wa roho, ninayafuta katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, yule adui ambaye anakuja kama vile Bwana ni tairi la gari, kama tairi la baskeli na upepo mkali, Kwa ajili ya kuharibu maisha yangu kupitia maneno na matamko katika midomo yake, ninamfunga midomo, ninamwangamiza kwa damu ya Yesu Kristo, ashindwe milele. Baba, kwa jina la Yesu ninatamka kuharibiwa na kuishiwa nguvu kwa matamko yoyote ya kichawi katika madhabahu yoyote ya giza ambayo yanaita roho yangu ili kuleta uharibifu katika jina la Yesu. Ee Bwana, ninaomba asubuhi ya leo ukapate kuwahukumu maadui zangu kwa moto, kwa mawe ya moto juu yao katika jina la Yesu, na wakashindwa milele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, alama yoyote ya kichawi katika eneo lolote ya mwili wangu ninasafisha kwa damu ya Yesu, ninasafisha kwa damu ya Yesu, ninavunja nguvu yake kwa jina la Yesu. Ee Bwana, ninaomba asubuhi ya leo maadui wa nafsi yangu wakapate kuharibikiwa na kupata aibu kubwa na kuishiwa nguvu katika jina la Yesu. Ninaharibu kila aina ya uchawi ambao umechukua neema na baraka zangu, ambao umechukua na kufunika nyota yangu, ninaukemea kwa jina la Yesu. Toka, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba mkusanyiko wowote katika ulimwengu wa giza kinyume na kusudi lako juu ya maisha yangu ukapate kusambaratika katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo ile ukuta wa maadui zangu ambao nawapa kinga, ninaomba ukapate kubomoka na kuharibika milele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba kila mbegu ya uchawi katika maisha yangu ikapate kuyeyushwa na kuharibiwa kabisa katika jina la Yesu. Hakika sitaogopa usiku, sitaogopa mchana, kwa maana Bwana yuko pamoja naye, yuko pamoja nami katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kila hatua ya uchawi na matamko ya uchawi ambayo yanakuja juu yangu yakapate kuharibiwa na kuharibika kabisa, na kila hatua wanaochukua ikawe uharibifu juu yao kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninatambua kwamba elfu wataanguka kushoto kwangu, elfu wataanguka kulia kwangu, lakini mimi nitasimama, kwa maana uovu hautakuja karibu yangu katika jina la Yesu. Baba, ninatamka kwamba maeneo yangu yote, mazingira yangu yote yatakuwa ni mazingira ambao shetani haruhusiwi kupaa, uchawi hauruhusiwi kupaa, wala ndege wa kichawi yoyote ambaye ametumwa kwenye nyumba nayoishi, kwenye biashara nayofanya, kwenye kazi nayofanya, ninaamuru ndege wa kichawi kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo yale macho yangu yakaone Bwana matamanio ya adui zangu yakiharibiwa na kushindwa milele katika jina la Yesu. Ninavunja na kung'oa kila mzizi wa uchawi katika maji ambao unaleta matokeo mabaya juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba ile nguvu ambayo iliwasumbua wa Misri walipoamua kuwafuatilia Waisraeli, ninaomba ikapate kusumbua na kuharibu maadui zangu wote katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya nguvu au kitu chochote ambacho majini na mapepo yameingiza kwenye maisha yangu, ninaomba ikapate kufa. Mawazo yoyote mabaya ambayo yanaendelea kuniathiri, ninaomba yakapate kung'oka katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba malango ya chuma, malango ya shaba ambayo yamesimama mbele yangu, ng'oka kwa jina la Yesu, shindwa milele. Baba, naomba kwa neno lako malango ya chuma, malango ya shaba yapate kung'oka milele katika jina la Yesu. Baba, ninaomba chochote ambacho uchawi umepanda katika maisha yangu ukapate kukatiliwa mbali sasa, ikapate kukatiliwa mbali sasa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo wale ambao ni waovu, wale ambao ni wabaya, Baba, ninaomba matamanio yao yakapate kuharibika katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba mito ya maadui zangu ikapate kuharibiwa kuwa jangwa katika jina la Yesu. Naomba mito ya maadui zangu ikapate kuharibiwa kuwa jangwa katika jina la Yesu. Matamko yoyote ambao maadui zangu wamekusudia juu yangu na wanatamani waone yanatokea, ninayafuta katika ulimwengu wa roho, ninayafuta katika ulimwengu wa mwili, ninayafuta katika ulimwengu wowote katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninasimama kinyume cha kila roho ya ugumba wa aina yoyote, uwe ugumba wa kuzaa watoto, uwe ugumba wa kushindwa kufanikiwa, uwe ugumba wa kushindwa kuendelea. Ninafuta roho ya ugumba katika maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, wewe Mungu ambaye ni jemedari wa vita, Baba, tembea juu ya vichwa vya adui zangu na uangamize kabisa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, wale watu ambao wanatoka wanaenda kukutana na waganga kienyeji, wanaenda kwenye madhabahu za giza kwa ajili ya kuniangusha chini, ninaomba wakaangushwe chini wao katika jina la Yesu. Baba yangu, naomba ukawe upande wangu, nami sitaogopa mwanadamu yoyote, kwa maana hawezi kufanya chochote katika jina la Yesu. Wale wanaokwenda kwenye madhabahu za giza ambao Baba wanatamka jina langu, wamechukua vitu vyangu, ninamwamuru kila walichotamka juu yangu kikawaribie wao, kikawe juu yao na kisogee kwangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo majira ya adui yangu kukatwa mbali na mtu mwingine kuchukua nafasi yake, naomba yatokee katika jina la Yesu. Baba, ninaomba adui yangu akakatiliwe mbali kwenye nafasi yake, akakatiliwe mbali kwenye nafasi yake na mtu mwingine akachukua nafasi yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba uadui wowote, waovu wowote wakatoke mbali nami, nami nikasimame kutunza amri zako katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kama ambavyo adui anapenda kunilani, naye pia akalaaniwe, na laana alizotamka juu yangu ninazifuta katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo ukanitoe na mkono wa mwenezi, ukanitoe na mkono wa maonevu na manyanyaso katika maisha yangu, nipe njia ya kushinda katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kama ambavyo adui hapendi kuona mimi ninafanikiwa na kubarikiwa, ninaomba Baba katika jina la Yesu, adui yangu kwa sababu anachokitaka kwangu, ninaomba naye pia baraka zikawe mbali naye katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, adui ambaye amejifunga nguo kwa ajili ya kunilaani kama nguo za kuvaa, ninaomba asubuhi ya leo tumbo lake likaribiwe, akapate kutoweka na kushindwa milele katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa maana wewe peke yako unasikia dua, wewe peke yako unasikia maombi. Ninakutukuza Mungu wangu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega, unabaki kuwa Mungu. Wema na fadhili zako juu ya maisha yangu hakika ni mpya kama nini. Ninakushukuru Mungu wangu, ninakuabudu jemedari wa Yuda, Simba wa Yuda, Bwana mabwana ndio jina lako. Ninakushukuru asubuhi ya leo, ninaona katika ulimwengu wa roho, ulimwengu ukiwa umesafishwa, kwa maana mkono wako uko nami. Baba, ninakushukuru, nami sitaogopa mabaya, kwa maana utapigana vita hivi, maana vita sio vya kwangu, bali ni vyako Bwana. Utamwangamiza ananijia, utamwangamiza ananitafuta, utamwangamiza ananiongea kwa siri na kuharibu hata midomo yake katika jina la Yesu. Bali utanipa heri Bwana ya kuweza kustawi kama mtende wa Lebanoni na kupata ushindi katika jina la Yesu. Amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya huduma ya Success. Tunaiombea huduma hii Bwana kwamba ikapate kibali mbele zako, kwamba Bwana lile ambalo umekusudia juu ya huduma hili likapate kutokea katika jina la Yesu. Tunaomba neema Bwana kwa ajili ya huduma kusonga mbele. Tunaomba neema Bwana kwa ajili ya huduma kustawi. Tunaomba neema Bwana kwa ajili ya huduma kutimiliza kusudi katika jina la Yesu. Baba, ingilia kati, ukaibariki huduma hii. Tunaomba vita vyovyote ambavyo vimekusudiwa na adui kinyume cha huduma hii vikapate kusambaratika Bali Mungu wa mbingu na nchi ukaisimamisha huduma yenye utukufu, huduma yenye baraka, huduma yenye ushindi katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba ukapate kuwasaidia na kuwatia nguvu watumishi wote wa huduma, kuanzia wachungaji, maaskofu, wainjilisti, manabii, Baba, hata wale mashemasi na wale wanaofanya huduma zozote kwenye huduma hii, tunaomba neema yako ikapate kuwa juu yao, ili Baba ukatimize kusudi katika jina la Yesu. Baba, uwape hekima ili wakaongoze huduma hii kwa namna ambayo umeitaka katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu tunaomba neema na rehema, ili Baba huduma ikapate kustawi, ili utukufu wako ukawe juu ya huduma hii na neema yako isipungue katika jina la Yesu. Baba, tunaombea washirika wote ambao kwa namna moja au nyingine wanajiungamanisha na huduma hii. Baba, popote walipo, tunaomba neema na rehema kwamba Mungu kakutana na mahitaji yao kama tunavyotamka asubuhi, mchana na jioni. Tunaomba pia maisha yao yakapokee mgeuko, wakafanikiwe katika kila jambo, wakafanikiwe kiroho, wakafanikiwe kimwili, wakafanikiwe kuwa na afya njema. Amani yako ipitayo akili za wanadamu ikaweze kuwa juu ya nafsi zao katika jina la Yesu. Baba, tunaomba rehema ukapate kuikuza huduma hii, wale wote uliowakusudia waweze kuabudu kwenye huduma hii, ukawafanya waweze kuja Bwana, ukapate kuinua huduma hii na kuifanikisha sana katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa maana wewe ni mwema. Tunaomba maadui wowote, matamko yoyote kinyume cha huduma hii katika ulimwengu wa roho, futika kwa jina la Yesu, futika kwa jina la Yesu, bali ile kusudi lako likapate kusimama katika jina la Yesu. Mungu wetu, asubuhi pia tunamwinua Rais wa Tanzania, tunamwinua Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba mkono wako ukaweze kuwa naye Baba, ukamsaidie katika kuongoza nchi kwa amani, ukamtie moyo wa ujasiri, ili Mungu lile alilokusudia kwa ajili ya taifa la Tanzania likapate kufikia. Baba, ukampe ujasiri katika maamuzi magumu ambayo ni ya kutenda haki, kama ambavyo Mungu ulimwezesha kuweza kuwasaidia watu wako ambao walinyanyaswa na kuonea, lakini Mungu umetoa neema na ukamweka katika mahali pa haki na akaamua kusimama kwenye haki. Tunaomba ufanye moyo wake ukapate kuendelea kutenda haki. Muondolee Baba mawazo mabaya, muondolee Baba tamaa mbaya, ukamsaidie Bwana, ukampe mawazo mema ili akafanye kusudi la Mungu katika kuongoza nchi ya Tanzania katika jina la Yesu. Baba, tunaomba neema kwa ajili yake, ukampe maisha marefu, ukamsaidie Bwana akawe na afya njema ili atumike kwa ajili ya kusudi lako. Baba, tunaomba kama mithali ilivyosema, moyo wa mfalme uko mikononi mwako, nawe uongoza na kuelekeza kule unakotaka. Tunaomba moyo wa rais wa Tanzania Baba ukapate kuongozwa na wewe tu, asiwepo adui, matamko ya kuzimu na wale wanaotamka usiku na mchana ambao wanataka kukamata nafsi yake washindwe kwa jina la Yesu. Bali Mungu wa mbingu na nchi, tunaomba tu ile nuru yako na Roho wako uzima akamsaidie kumwongoza, ili kukawe na amani katika nchi hii, ili kukawe na ustawi katika nchi hii, katika jina la Yesu. Maana Baba umesema, ombeni amani katika ule mji unaowapeleka, kwa maana amani yake itakuwa amani yenu. Tunaomba amani ya Tanzania Baba, ukampe maamuzi sahihi katika jina la Yesu. Maadui wowote katika ulimwengu wa roho ambao wanatamani kumwaga damu Tanzania, tunaomba wakapate kushindwa katika jina la Yesu. Makusudio yote ya vita na uharibifu Baba, tunaomba yasipate nafasi juu ya taifa la Tanzania katika jina la Yesu. Baba, naenda nasi, bariki taifa hili, tusaidie Bwana, katika jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi naomba tumalizie kwa kitabu cha Mithali, ibada yetu asubuhi ya leo. Na leo tutaangalia ile Mithali ya 26, 27, Mithali ya 27 tutasoma pamoja katika jina la Yesu. Usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui atakazaliwa katika siku moja. Mwingine au kusifu, wala sio kinywa chako mwenyewe, mtu mgeni wala sio midomo yako mwenyewe. Jiwe ni zito na mchanga ulemea, lakini ghadhabu ya mpumbavu ni nzito kuliko vyote viwili.
Ghadhabu ni kali na hasira ni gharika, lakini ni nani awezaye kusimama mbele ya wivu? Lawama ya wazi ni heri kuliko upendo uliositirika. Jeraha utiwazo na rafiki ni amini, bali busu la adui ni kwingi sana. Nafsi iliyoshiba haikinai sega la asali, bali nafsi yenye njaa huona kila kitu kichungu kuwa kitamu. Kama ndege aendavyo huku na huko mbali na kitu chake, ndivyo alivyo mtu aendaye huku na huko mbali na mahali pake. Marhamu na manukato hufurahisha moyo, kadhalika utamu wa rafiki wa mtu utokao katika kusudi la moyo wake. Usimwache rafiki yako mwenyewe, wala rafiki wa baba yako, wala usiende nyumbani mwa ndugu yako siku ya msiba wako. Afadhali jirani aliye karibu kuliko ndugu aliye mbali. Mwanangu, uwe na hekima kunifurahisha moyo, ili nipate kumjibu anilaumuye. Mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Twaa nguo yake amdhaminie mgeni, mtezaleane aliyemdhamini wa malaya. Mtu ambarikie mwenzake kwa sauti kuu asubuhi na mapema, itahesabiwa kuwa ni laana kuu kwake. Kutonatona daima siku ya mvua nyingi na mwanamke mgomvi ni sawasawa. Atakaye kumzuia huyo humzuia upepo, na mkono wake wa kuume ukuta mafuta. Chuma hunoa chuma, ndivyo aonavyo uso wa rafiki yake. Yeye autunzaye mtini atakula matunda yake, na amhudumiaye bwana wake ataheshimiwa. Kama uso ufananavyo na uso katika maji, kadhalika moyo wa mtu na mwenzake. Kuzimu na uharibifu havishibi, wala macho ya wanadamu hayashibi. Karibu ni kwa fedhea na tanuru kwa dhahabu, na mtu hujaribiwa kwa sifa zake. Hata ukimtwanga mpumbavu kwa mchi kinuni pamoja na ngano, upumbavu wake hautamtoka. Fanya bidii kuijua hali ya kundi lako na kuiangalia sana ng'ombe zako, kwa maana mali haiziwi na milele, na taji je, yadumu tangu kizazi hata kizazi? Manyasi huchukuliwa na majani mabichi huonekana, na maboga ya mlimani hukusanyika. Wanakondoo hufaa kwa kazi yako, na mbuzi ni thamani ya shamba. Tena yatokapo maziwa ya mbuzi ya kutosha kwa chakula chako na chakula cha watu wa nyumbani mwako na posho ya vijakazi mwako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hakika ni hekima kubwa. Twende pamoja tukiri neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki.